Soko ya hizi bidhaa zako, soko lipo?
Ndo naanza.
Ndo unaanza. Kwa hiyo utazipeleka, utazitest. Haya, bidhaa ni matangazo. Ukitutangazia kitu kama hiki kizuri sana, badala ya kwenda kuvinunua China, tutanunua kutoka kwako vya ofisini, sawa? Haya, jitahidi. Na hiyo ndio ajira yako, usipuuze. Kwa sababu ajira ya kukupa ukitoka kufanya hivi, sisi mshahara hatuna. Kwa hiyo utafanya hivi mwenyewe, alafu utatuuzia, ndio ajira yako, sawa? Haya, asante sana.
Naitwa Dr. Mayunga, mimi ni mentor wa wanafunzi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tumekuja hapa kuonyesha system ambayo tumetengeneza hasa kwenye kazi za wanafunzi kwa ajili ya hata wanakuwa wanatoa.
Msaada huu tunatengeneza using kufanya CPR.
Mm.
Pia kifaa hichi hapa ni kwa ajili ya kutatua changamoto za watoto wachanga.
Mm.
Mara nyingi changamoto kubwa wanaokutana nayo watoto wachanga hasa waliozaliwa kabla ya muda wao ni matatizo ya kupumua. Na kifaa hichi kinaunganishwa na mashine ya upumuaji inaitwa oxygen concentrator, na hii ni maalum kwa ajili ya watoto wadogo, kwa sababu ile mashine, ile pressure inayotoka kwenye ile mashine sio conducive kwa watoto.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kifaa hiki kikiunganishwa na mashine ile kinaweza kaadjust ile pressure ikawa suitable kwa ajili ya yule mtoto mchanga kuweza kuokoa mtoto yule na kupunguza vifo vya watoto wachanga.
Mm. Mm. Asante sana. Mhm. Habari zenu?
Kwa jina naitwa Fadhila Abubakar. Nimedesign hii system kwa ajili ya kupamba maji kwenda katika kisima kwenda katika tenki.
Mm.
Ukilinganisha na katika watu wanaoishi katika mazingira ya vijijini ambao wanakosa maji na hakuna umeme ambao unaweza kusaidia kupampu kwenda kwenye kisima kwenda katika tenki. Kwa hiyo hii solar panel yangu itakuwa ikisupply power katika pump na kuweza kupamp haya maji kutoka katika kisima na kupeleka katika tenki, na wao watakuwa wanakinga maji kutoka katika nyumba hii hapa.
Mm. Mm. Okay.
Na hii itakuwa ina operate automatically, haina haja ya mtu kwenda kuzima na kuwasha. Itakuwa inajiwasha na kujizima yenyewe.
Mm.
Maji yatakuwa yakijaa sensor itasense, then maji pump itajizima, maji yatakuwa tena yanaingia.
Maji yanapo level ya maji. Mm.
Kwa na muda ambao tenki halina maji, maji yatakuwa yanaingia, kwa hakuna haja ya mtu kuwepo. Na itakuwa ina operate kama kuna mvua, hakuna mvua, muda wote, kwa sababu kutakuwa kuna backup ya betri hapa.
Mm. Umedesign mwenyewe mwenyewe mwenyewe? Haya, kwa hiyo ukitoka unaenda kuzidesign hizo unatuletea vijijini. Haya jamani, hongera, asante.
Karibu.
Haya.
System imekuwa designed kwa ajili ya hizo power consumption kwenye majumba, lakini basically kwenye sehemu zile za wazi, kwa mfano labda washroom au kwenye mashule. Hii system ina operate once mtu akiwa ndani ya choo au washroom tunaita, taa ziwake, na akiwa anarudi washroom taa zinakuwa zinawaka.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama hivi mlango hivi akiwa anafungua hapa, tunafanya kama ndo anaingia anakula, akiingia taa zitakuwa zinawaka, ambapo kuna sensor ambazo zina sense presence ya binadamu.
Mm. Mhm.
Kama hii hapa sensor iko hapa inaitwa IR sensor.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia anapokuwa anatoka, mfano ukiweka kwa mfano ni demonstration kwamba mtu yuko ndani, akiwa anatoa taa zinakuwa zinazima.
Mm. Kwa hiyo nikiingia tu mlangoni taa itawaka ndani kwangu.
Yes, ukiingia kwa sababu kutakuwa na sensor ambayo ina sense presence of human being.
Mm.
Kwa chumba kikubwa mfano kama tunacho expect kwamba kuwepo na hizo nani, tunaweka PIR sensor ambayo inakuwa ina detect infrared rays ambazo zinakuwa emitted na human being about 10 meters, kwa tunaweka sensor za.
Mm. Mm. Na hizo rezi zinanidhuru vipi ninapokuwa humo ndani?
Binadamu kama binadamu tunaita warm blooded animals, wao wale wote huwa wana emit infrared rays, ambapo hizo sensor, PIR sensor au IR sensor zinakuwa designed kwa ajili ya kusense hizo rays, ambapo a person anapokuwa anaingia zinakuwa zina detect.
Mm. Mm. Haziishi huko kwenye mwili wangu ukinipiga hayo mamionzi.
Ano, hazi.
Mm. Haya. Mhm.
Naitwa Wataalamu na utunzaji wa mazingira.
Mhm.
Tunatumia vitu ambavyo vinaonekana kama ni uchafu kuviweka katika muonekano mzuri, kuweka mazingira yetu kuwa mazuri na masafi.
Mm. Mm.
Natumia zile stiki za ice cream zinazotupwa watu wakishakula, mimi nazidesign ili kuwekea vitu vidogo vidogo vya nyumbani na ofisini.
Mhm.
Na pia natumia karatasi hizi ambazo zinakuwa zinatupa zikishafungiwa mizigo, nazibadilisha kutengeneza kitu kinaitwa light diffusers au light lampshade kwa ajili ya majumbani na sehemu za
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
alafu pia nachora geometric patterns kwenye hizi bodi kuweka maukutani kwenye maofisi, kwenye nyumbani na pia kupendezesha muonekano.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Na pia natumia hizi stiki za kuingilia kwenye nyama, mimi nazichukua na kutengeneza pia kama mapambo ya nyumbani, ndio zinakuwa kama pambo na pia zinaserve kama mtu anataka kuangalia.
Mm. Mhm. Za mshikaki. Mhm. Mhm. Mm. Unafikiri una soko ya hizi bidhaa zako? Soko lipo?
Ndo naanza ya.
Ndo unaanza.
Kwa hiyo utazipeleka, utazitest. Haya, bidhaa ni matangazo. Ukitutangazia kitu kama hiki kizuri sana, badala ya kwenda kuvinunua China, tutanunua kutoka kwako vya ofisini, sawa? Haya, jitahidi. Na hiyo ndio ajira yako, usipuuze. Kwa sababu ajira ya kukupa ukitoka kufanya hivi, sisi mshahara hatuna. Kwa hiyo utafanya hivi mwenyewe, alafu utatuuzia, ndio ajira yako, sawa? Haya, asante sana.
Naitwa Dr. Manjula, mimi ni mentor wa wanafunzi hapa tunaonyesha sisi ambao tunatengeneza sasa kwenye tanki za wanafunzi kwa ajili ya kujiendeleza, maana wao wana muda wanakaa, wakimaliza wameondoka, sisi tunafanya shughuli zetu.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya air pollution, tuna gesi mbalimbali ambazo ni zinachafua mazingira, kwa hiyo unaweza ukaweka sehemu yoyote ikawa inajenga alafu unapima kwenye kompyuta yako kwa ajili ya kuangalia uchafuzi wa hali ya hewa uko.
Mm. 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 Okay. Wa mazingira. Okay. Hongereni sana.
Asante.
Haya, asante.